Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya afya. Shinyanga. Zaidi ya shilingi bilioni 32 zimetolewa na serikali kuboresha huduma katika sekta ya afya mkoani Shinyanga katika kipindi cha miaka 2 tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingia mamlakani, ili kuwezesha wananchi kupata huduma karibu, ikiwemo kujenga zahanati, vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Taarifa ya mwandishi wetu kutoka Shinyanga inafafanua.
Haya yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme kwenye kongamano la miaka 2 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan lililofanyika manispaa ya Shinyanga, ambapo amesema lengo ni kuhakikisha wananchi wanaondokana na changamoto ya huduma za afya.
Tangu serikali ya awamu ya sita ingie madarakani hadi Machi 2023, jumla ya shilingi bilioni 32 milioni 624 laki 794 elfu na 708 zimepokelewa, ambapo shilingi bilioni 7 na milioni 879 laki 905 elfu na 708 zimepokelewa na kutumika katika ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, na shilingi bilioni 9 na milioni 943 na 38 elfu zimepokelewa na kutumika kujenga na kukamilisha zahanati, vituo vya afya na hospitali za halmashauri, na shilingi bilioni 14 na milioni 931 laki 251 na 26 zimepokelewa na kutumika kununulia dawa na vifaa tiba. Kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais, hali ya upatikanaji wa dawa muhimu, yani tracer medicine, kwa mkoa wa Shinyanga kwa sasa imefikia asilimia 89 ukilinganisha na awali ilivyokuwa chini sana.
Nao baadhi ya viongozi wakazungumzia mafanikio katika sekta mbalimbali.
Yaliyoelezwa ni mengi katika miradi, lakini niwahakikishie mimi wananchi wetu wa mkoa wa Shinyanga, wabunge wako hapa madhubuti. Wajibu wa fedha zote mlizozisikia hizi zipo zinazotoka serikali kuu, lakini pia zipo fedha zinazotoka kwenye halmashauri za mapato ya ndani. Pasipokuwa na wabunge madhubuti wanaotambua kero na shida na changamoto za wananchi, sio rahisi kuweza kufikia mafanikio haya.
Miaka 2 ya nyuma tulikuwa katika asilimia 45 ile coverage ya hali halisi ya upatikanaji wa maji katika wilaya nzima, lakini hivi ninavyozungumza sasa hivi tuko kwenye asilimia 70. Nasema hivyo kwa nini tumepanda kwa haraka sana? Ipo miradi mikubwa ya maji ya Ziwa Victoria ambayo inaendelea kutekeleza na iliyokamilika. Ipo mradi wa bilioni 6.5 ambao ni wa kutoka Igaga Mwamashele unakwenda kata ya Ngofila na Lagana. Mradi huu ni mradi mkubwa. Kampuni ya Emirates iko site inaendelea kutekeleza mradi huu. Kila Mtanzania hakuna aliamini kwamba sasa kata hizi zitaanza kupata maji, na wilaya ya Kishapu ni moja kati ya wilaya ambazo ni kame kabisa kabisa. Kwa hiyo umekuwa ni ukombozi, na mama sasa wanamuita mkombozi wa wilaya ya Kishapu. Kwa hiyo nataka niseme kwamba pamoja na mradi huo wa 6.5 bilioni, upo mradi wa Bubiki ambao ni wa 1 bilioni, visima virefu ambao umeweza kusambaza katika kata nzima ya Bubiki vijiji karibu 6 ambavyo vimeendelea kupata maji hayo.
Nje ya kongamano hilo, baadhi ya wakazi wa kata ya Ibinzamata wakaeleza namna walivyojitokeza kusaidia ujenzi wa zahanati, ikiwa ni kuunga mkono jitihada zilizofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumeamua kujenga zahanati kwa sababu kwanza mama zetu walikuwa wanapata shida sana kwa ajili ya huduma ya afya, lakini sasa tumekaa na wananchi wakaona hapana, kwa nini na sisi ni lazima tushirikiane kuweza kujenga kituo chetu cha zahanati katika kata yetu ya Ibinzamata. Kwa kweli mama, mimi pamoja na wenzangu wote nasema kwa kweli mama anaweza, anaweza kwa sababu anayoyafanya kwa kweli hatukutegemea kwamba anaweza kuyakabili.
Tumeamua kujenga zahanati kwa ajili ya huduma za wananchi hasa katika kata yetu ya Ibinzamata kwa sababu ni muda mrefu hatukuwa na zahanati ya kata. Kwa hiyo baada ya kukaa na wananchi wameona mahitaji yao ya msingi kwa sasa ni ujenzi wa zahanati. Kwa mpaka hivi sasa ndio maana tumeanza ujenzi huu kwa nguvu za wananchi, wamejitolea wao wenyewe kwa hiari yao kuanza ujenzi wa zahanati.
STV karibu yako. Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika.